Karibu sana ndugu yetu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka kampuni ya Jorem Trading Company. Leo hii tuko na mzee wetu, lakini anajitambulisha mwenyewe. Kuna mada moja pendwa sana inazungumzia STCW. STCW ni kitu gani? Hiki mara nyingi kwa mabaharia sio neno geni kwao na visoma katika masomo yao, lakini nataka jamii kwa ujumla pia ifahamu nini maana STCW na ina umuhimu gani kama nchi na ina umuhimu gani kwa mabaharia kwa ujumla na wengineo watumia vyombo vya baharini. Asante sana, karibu katika kipindi chetu ya leo. Ni
Mimi naitwa mhandisi wa meli Thomas Mayagila. Leo nataka kuzungumza na nyinyi kuhusu mkataba wa mafunzo wa mabaharia unaitwa The International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers 1977 as amended. Mkataba huu ulipitiwa mwaka 77 kwa ajili ya kusimamia mafunzo ya mabaharia ndani ya meli. Kabla ya mwaka 77 nchi mbalimbali zilikuwa na meli zao, lakini utaratibu wa kuandaa mabaharia ulikuwa unafanywa na sheria za nchi tofauti tofauti. Kila watu katika nchi zao walikuwa wanatumia sheria zao. Ilikuja kubainika kwamba ajali zinatokea, na hii hasa inatokana sana na viwango tofauti vya mafunzo. Sisi wenyewe hapa tulikuwa na makampuni ya meli kabla ya mwaka 78. Kwa mfano, tulikuwa na East African National Shipping Line, kampuni ambayo tulikuwa tunachangia na nchi za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na sisi na Zambia. Zilikuwa nchi nne. Tulikuwa na Sinotaship, kampuni ambayo tunachangia na China, sisi Tanzania na China. Tulikuwa na Takoshiri, kampuni ya meli mwambao Tanzania. Hiyo yote ilikuwa ni ya Tanzania. Tulikuwa na Tafico ambayo ni ya Tanzania 100%. Kwa hiyo kwenye upande wa mafunzo wale wa East African Shipping Line ilikuwa inapeleka watu wake Uingereza, kwa sababu hapa Tanzania kulikuwa hakuna chuo na wengine pia walikuwa hawana vyuo. Miaka 60 hiyo nazungumzia. Hata Sinotaship walikuwa wanapeleka China, yote miaka 60. Takoshiri walivyoanza ndio wakaanzisha kitengo cha mafunzo ndani ya kampuni ya Takoshiri. Tafico hawakuwa na chuo chochote, walikuwa wanajifunza huko na kwenda huko wanakupewa hizo, wanaweza kupata hizo meli zao. Kwa mfano meli za mwanzo za Tafico najua zipo baadhi zilizotoka Finland na baadaye zingine zitoka Japan. Naamini kote huko watu labda walijifunza au vipi, lakini hapa Tanzania mpaka mwaka 78 tulikuwa hatuna chuo, pamoja na kwamba tulikuwa na meli. Kwa hiyo mwaka 78 mkataba ulivyopita, kwa sababu Takoshiri ilikuwa inaendeshwa na kampuni ya Norway wanaita Northern Fisk, wao waliona umuhimu wa kuanzisha kitengo cha mafunzo ndani ya Takoshiri, na mwaka huo ndio convention ilipitishwa kule. Sasa kutokana na hiyo convention ya mafunzo kupitishwa, wao kwanza kampuni ya Takoshiri walianzisha kitengo cha mafunzo kufundishia watu wao ili kampuni meli zao ziendeshwe vizuri. Kwa hiyo maofisa walipita pale wakasoma kwenye hiyo idara yao ya mafunzo. Basi mwaka 78 kutokana na Tanzania kusaini mkataba wa mafunzo wa STCW, serikali kwa nikiwa specific, baraza la mawaziri la wakati huo, mwenyekiti wake Mzee Julius Nyerere, ilipitisha azimio la baraza la mawaziri kuunda chuo Cha mabaharia ili kusatisfy requirement ya mafunzo rasmi kwa wale ambao watafanya kazi kwenye meli. Kwa hiyo azimio lile lilipita, amri ya serikali ilitoka kwamba kitengo cha mafunzo ndani ya TAKOSHIRI sasa kiwe ndio chuo rasmi cha serikali. Kwa hiyo kitengo kile kilitolewa kikapelekwa wizarani, kikawa kinaendesha kozi kama kitengo chini ya mabingwa kutoka Norway. Iliendelea mpaka mwaka 91 ambapo serikali iliunda sheria ya bunge ya kukiunda rasmi chuo kama chuo. Kwa hiyo chuo kilikuwepo rasmi toka mwaka 91. Sasa pamoja na mambo yote hayo, lakini pia Tanzania ilisaini ule mkataba mwaka ule 78, mkataba wa mafunzo wa STCW. Kwa hiyo tukatengeneza sheria zetu chini ya mkataba ule. Hatimaye baada ya nchi nyingi kutafakari, zikagundua kwamba ule mkataba wa 78 una mapungufu katika uendeshaji wake, kwa sababu ule mkataba ulitoa mwanya wa nchi mbalimbali kujiamulia wao wenyewe kwamba hapa turekebishe hivi, hapa turekebishe hivi. Hiyo ni moja. Sababu ziko several kama 7, 8 hivi. Sasa hivi siwezi kutaja zote, lakini moja ndio hiyo muhimu sana. Nchi zilijichukulia maamuzi yao wenyewe kuongeza vipengele au kupunguza vipengele katika mkataba kwa kadri zinavyoona, ambao kwa kweli haukusaidia sana kuufanya uwe imara. Lakini pia pamoja na shughuli zote, juhudi zote za kutengeneza mkataba ambao unaleta viwango vya mafunzo ambao ni basic, lakini bado matatizo yalikuwa mengi tu katika uendeshaji wa meli. Ajali zilikuwa zinajitokeza, watu wanaumia au kupoteza maisha. Kwa hiyo pamoja na maamuzi ya hayo, bado ilionekana ipo haja kuuhuisha huu mkataba wa mafunzo. Kwa hiyo mwaka 95 ilibidi mkataba huu urejewe ili kuufanya uwe bora zaidi, na zile weakness za 78 zilionekana pale, ile watu kujiamulia wao wenyewe, kutengeneza ile standards kuwa tofauti baina ya nchi na nchi, ile sheria zetu namna ya kuziboresha zaidi, kwamba mafunzo pia yazingatie ISM code. Wakati wa ISM code ilikuwepo. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mambo yalianza kuwa bora zaidi, kwa sababu mkataba ule ulikuwa sio kwamba nchi yoyote inaweza kubadilisha inavyotaka wenyewe. Mkataba ule hautaki mambo hayo ya mtu kusema kwamba hapa bwana rekebisha kidogo hiyo hivi, hakuna hiyo. Ule mkataba unatoa standards za dunia nzima, na zile ndio basic za msingi. Unaweza ukaweka standards zako ziwe juu, lakini za msingi ndio zile. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanapenda kubadilisha badilisha wakasema tunatekeleza STCW, walifika sehemu hawawezi tena kubadilisha, kwa sababu ukiacha kutekeleza kama unavyotaka wenyewe, wewe unavunja huo mkataba. Mkataba ule unatoa maelekezo katika eneo lote la uendeshaji meli.
Na wewe kama mwanachama, hasa nchi kama Tanzania, unafuata hivyo vifungu vinavyotaka. Kutotekeleza mkataba ule, gharama yake ni kwamba wao wana orodha ya nchi ambazo zinatekeleza huu mkataba. Wao kule IMO wanao, kwa sababu hizi nchi zinakaguliwa kuona zinatekeleza vipi mkataba ule. Kwa hiyo wakigundua wewe hutekelezi, kwa hiyo wewe unatolewa kwenye orodha ya nchi zinazotekeleza huu mkataba, unakuwa wewe ni mtu ambaye huwezi kufaidika na mkataba ule. Na kufaidika na mkataba ule ni nini? Kwamba wewe unapokuwa unautekeleza unapata fursa wewe ya kukubaliana wenzio, ukapata fursa ya kazi katika meli zao. Sasa unajua hapa Tanzania tunalo tatizo la ajira. Kwa hiyo mkataba ule unatupa fursa ya sisi kuomba kazi katika meli za nchi zingine na kupokelewa bila matatizo yote. Kilichopo kikubwa sana kipo katika mkataba ule. Kuna eneo linazungumza kuhusu nchi kutambuliana vyeti, Kiingereza wanasema mutual recognition of certificates. Kwa hiyo tukitaka kupeleka meli, amini watu wetu wakafanya kazi katika nchi fulani, mkataba ule unatuambia sisi na wale wenzetu tufike sehemu tukae, tuzungumze, tuonyeshane sisi mafunzo yetu tunaendesha hivi, na wao watuambie mambo yetu tunaendesha hivi. Tukikubaliana tuna sign MOU, watu wetu wanaenda kufanya kazi kwao kwenye meli nyingi. Na watu wale wanapokwenda kufanya kazi kule, sisi Tanzania unajua tunafaidika tena, sio kidogo, tunafaidika sana. Kwa sababu gani? Hapa tulishaanza kuangalia watu ambao wako nje ya nchi wanafanya kazi, mnaita diaspora. Hawa watoto sio kama ni diaspora au hawa mabaharia sio kama ni diaspora, hapana. Wao wanakaa Tanzania, wanaishi Tanzania, lakini wanaomba kazi nje ya nchi kwenye mameli ya watu wa nchi zingine. Wanapokwenda kufanya kazi kule, mishahara yao inalipwa hapa Tanzania katika foreign currency. Hiyo manake nini? Hiyo manake ni kwamba wao wanachangia mapato ya Tanzania ya foreign currency, kwa sababu wakija hapa wakataka kwenda Kariakoo kununua nyanya, si lazima wabadilishe hela ili zile hela ziingie kwenye uchumi wa Tanzania. Wakitaka kulipa ada ya shule au wakitaka kulipia matibabu au bima ya matibabu, lazima hizi transactions zote wabadilishe hela katika dola ziingie kwenye, wapate shilingi ili waweze kumaliza, kama ni kulipia matibabu, bima ya matibabu, ada ya shule, ele mradi chote wanachofanya lazima wabadilishe pesa zile za kigeni ziingie kuwa hela za serikali. Kwa hiyo ule utaratibu, kwa mfano mimi nimesifu sana utaratibu kwamba ukitaka kubadilisha hela zako ndio hela zinaingia kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo hawa vijana wetu wanaofanya kazi nje ya nchi, Watanzania mjue wanachangia uchumi wa nchi hii tena pakubwa, na wanakaa hapa hapa. Ujue siku hizi watoto wao wameacha mchezo ule wa wakirudi likizo wajimwage Dar es Salaam, hakuna, washaota akili wale. Wanaenda huko, wanajua wenyewe wanakokwenda, wananunua mashamba, wanajenga nyumba, wanalima, wanafuga mifugo, wanalima chakula. Ule mtindo wa kusema kwamba nikakae Magomeni na nini hakuna, wameshaacha.
Wanajijenga maisha yao kwa njia hiyo. Kwa hiyo mwaka 95 mkataba ule ulihuishwa. Sisi efforts za kutekeleza mkataba ule zilianza, niseme haki, 98, mwaka 1998, lakini kwa kasi ndogo sana mpaka ilipofika 2000 kasi iliongezeka ya utekelezaji, lakini tulikuwa bado hatujautekeleza kamilifu. Kwa hiyo mwaka 2000 na 2001 Tanzania tulionekana wazi kabisa kwamba hatujatekeleza mkataba ule inavyotakikana. Kwa hiyo mabaharia wetu walikuwa wanafanya kazi nje ya nchi walifukuzwa kazi. Hiyo ndio gharama ya kutotekeleza huo mkataba. Wakarudi hapa. Sasa watakwenda wapi? Ilibidi waje shuleni, chuoni pale. Wakaja chuoni, tukakutana nao, tukazungumza nao. Shida zao sisi tunazijua, kwa sababu nchi haijatekeleza mkataba. Lakini mkataba ule kutekeleza una hatua. Kuna maeneo matatu ya utekelezaji. Kwanza, kwa wakati ule kulikuwa hakuna hizi mamlaka, kwa hiyo ilikuwa serikali moja kwa moja. Ya pili, makampuni ya meli. Wakati ule makampuni ya meli yalikuwa yamepungua. Kwa hiyo tukajitahidi, watu wote wamerudishwa hapa, tukajitahidi mpaka ilipofika 2003 ndio tukakubaliwa kwamba sasa, tulifanya kazi kubwa, tukakubaliwa kwamba sasa Tanzania inatekeleza mkataba huo wa STCW. Sasa kitu ambacho cha kutambua, nchi haiwezi yenyewe ikabadilisha sheria zake bila kuwa na matokeo. Ikibadilisha sheria zake namna ya kuendesha mafunzo haya, moja kwa moja itakuwa inakiuka ule mkataba ambao ndio unasimamia hayo mafunzo. Ndani ya mkataba kuna eneo linaitwa STCW Code. Ile ndio linatoa viwango vya mafunzo kwa ajili ya kila mtu ndani ya meli, kila mtu na idara yake. Wewe ukikiuka vile vifungu vinavyosema mle ndani kuhusu eneo fulani la utendaji, maana kuna manahodha, kuna wahandisi, kuna wafanyakazi wa kawaida mnaita ratings kwa cheo mbalimbali. Sasa vile vinafaa kuzingatiwa, kwa sababu ukienda kinyume na vile, maana yake unavunja mkataba. Gharama yake ni kwamba Tanzania itashindwa kuwa inatambulika kama nchi ambayo inatekeleza mkataba huo. Hatimaye watu wetu wote ambao tayari walishapata kazi nje huko watafukuzwa kazi. Na si kama kwamba ni jambo jipya, lilisha kutokea mwaka 2001, 2002, tukahangaika sana sisi mpaka tukarudi kwenye white list, na mpaka leo tupo. Unataka viwango vya mafunzo viwe katika ngazi fulani ambayo ni watu wote tunaweza kuifikia. Tukianza kuchakachua vile viwango kwa kudai kwamba labda bwana huyu hapa tutashindwa. Kwa sababu gani? Hao watu wanasoma, hatimaye wanakwenda kwenye meli binafsi. Wale meli binafsi kama wanawakubali, si tena tuna nini hapa? Mimi nikwambieni nani captain, sasa hivi Ambao mwaka 78 kulikuwa hakuna wanawake. Sasa hivi hata watoto wa kike wanakubaliwa tu. Hivi hapa Tanzania zinakuja meli za kigeni, zile za utalii zile. Hawa watoto wetu wanamaliza hapa tayari wameshakubaliwa kule, wamepewa nafasi na wameshakwenda, wanafanya kazi. Wahandisi watatu na hodha mmoja, na wengine wako njiani kwenda, wa kike tu. Unajua meli zile za utalii zinakuwa rahisi kwa watoto wa kike kupata kazi kwa sababu mkao wake uliokaa unaweza kuwapa yani makazi ndani ya meli ambayo haina matatizo, jinsi zilivyo zile meli zilivyoundwa. Kwa sababu kuingia kwenye meli hizi za biashara nyingi zimekaa zina katika mfumo dume. Kwa hiyo msichana akiomba nafasi kule inakuwa kidogo tabu kwa wale viongozi wa kampuni kwamba sasa huyu utamweka vipi? Lakini kule kwenye meli za utalii zile kuna kampuni kwa Royal Caribbean Group, kampuni ya mameli ya kitalii imewachukua watoto wetu wa kike, wapo kule, visa wanatafuta wao, tikiti wanatafuta wao, wewe ugharamiki chochote. Wao wamekubali kuingia gharama hiyo kwa sababu wewe you are qualified. According to the convention you are qualified, wao wanakuchukua. Sasa hizo ni achievements zimekuwa achieved na hii chuo ya DMI. Sisi wengine tulishastaafu. Kwa hiyo hii chuo ya DMI mnapaswa kuiunga mkono kikamilifu. Unajua, sikiza, baharia yoyote yule ufanye kazi katika meli as an officer, you have to have a certificate of competence. Inaitwa certificate of competence. Sio kwamba eti ukishaenda na shahada yako ndio basi, hakuna. Wewe bado ni trainee. Lakini wale wanaheshima, hata ukienda pale kama una elimu, una hiyo elimu ya kukubalika, lakini una COC, watakupokea, watakupa mshahara mzuri unalingana na hadhi yako kwenye meli. Ila ukitaka kuwa officer lazima urudi uje ufanye mtihani wa certificate of competence, ufaulu, waseme wale examiners kule wapi kule TASAC, waseme kwamba umefaulu wewe, alafu akupe COC yako. You go there as an officer. Na wako wengi watoto wetu. Mwaka 2019 DG wa THA wa TASAC aliyokuwa wakati ule alisema kwenye rekodi zangu naona kama kuna maofisa na mabaharia 5,000 wako nje ya nchi. Sasa hiyo ni 19, je leo? Na kuna watoto wengi wanamaliza hapa, wanamaliza diploma, wanamaliza degree, wanaenda zao tena, yaani wanapokewa kwa bendi, kwa sababu Tanzania inatekeleza mkataba wa mafunzo kwa mabaharia. Hii chuo yenu ya DMI pamoja na ile Mbegani FETA, zile licha ya kufuata miongozo ya NACTVET, lakini wale kule Mbegani wanafuata STCWF. F ile inasema inasimama badala ya fisheries, na hii DMI inafuata STCW 78. Kwa hiyo vyuo hivi vinabanwa ili vitoe wahitimu bora.
Sasa chifu, watu wanataka kujua nini maana halisi ya STCW.
Ndio.
Japokuwa zipo convention nyingi, kuna convention ya SOLAS Convention, kuna MARPOL Convention, kuna MOC.
Ndio, katika kujibu swali lako nitaanza kwanza kueleza kwa kirefu convention hiyo. Akisema STCW 78, hicho ni kifupisho, kirefu chake ni The International Convention on Standards of Training, Certification and Watchkeeping for Seafarers 1978 as amended. Sasa mkataba huu una maana ya kusimamia mafunzo Ya wale wote wanaofanya kazi ndani ya meli, manahodha, wahandisi, wapishi, ma-AB, ratings, stewards, wote wanaofanya kazi ndani ya meli. Na mkataba huu ni wa kimataifa ambao nchi yoyote ambayo ina meli ikihitaji kufungwa na mkataba huu lazima watekeleze masharti yake. Na mkataba huu unatoa viwango vya utekelezaji ambavyo, naomba niseme Kiingereza,
Ndio.
global standards, yani viwango ambavyo vina cover dunia nzima. Kuongezea, ninalopenda kuongezea hapa ni kwamba jamani, viongozi wetu wanazungumza kuhusu blue economy. Blue economy pamoja na mambo yote unayotaja, pia ajira.
Ndio.
Lakini ili mpate ajira, kwanza mwekeze kwenye elimu, kwa sababu jamani, tofauti na Watanzania wengi wanavyoelewa, kazi ya kufanya bahari yote hawaendi pumbuvu kule, lazima upite chuo usome.
Sasa.
Kuna mambo mengi, kuna sheria kwa mfano. Sasa sheria utajuaje? Si mpaka usome. Na sheria za kimataifa ndio hizi convention nazo, moja wapo nilikuwa naeleza hapa, usome. Na wale wanaotaka kwenda kufanya kazi labda melini au bandarini au kuna vyuo unaenda unasoma kama hiyo DMI au Mbegani, kutegemea unasoma unataka kusoma fani gani. Unaweza kwenda Bandari College, kutegemea hapo utapata elimu ambazo zitakuinua mpaka kiwango fulani. Ujue nikwambie kitu kimoja, hii bahari inatoa fursa kwa nchi yetu katika nia yake ya kuwa nchi ya viwanda. Kwa vipi inatoa fursa? Ukishakuwa na meli, maana yake lazima uwe na dry dock.
Ndio.
Dry dock ndio inatumika kukarabati meli.
Ndugu mtazamaji, tunashukuru. Huyu ndio mwisho wa kipindi chetu cha STCW kutoka kwa engineer, na tumejifunza mambo mengi. Umeona nini maana ya STCW, umeona faida zake. Hatuna mengi, tunasema kwamba ulikuwa nasi Captain Josiah Mwakibuja kutoka katika kipindi bora safi na salama kinaitwa Safiri Salama na Merikebu. Asante.